Yes, nipo kwenye ukumbi wa DDC mkoani Morogoro hapa katika sherehe ya harusi ya Captain Anderson pamoja na mke wake usiku wa leo. Mambo vipi kaka?
Bwana poa.
Uko poa kabisa?
Niko safi kabisa.
Safi, shughuli yako imekuwa ni nzuri. Ni kitu gani ambacho umeenjoy usiku wa leo?
Bwana, kwanza vibe, watu wana vibe.
Yeah.
Ya, afu kingine safari mko vizuri sana.
Yeah.
Naona matukio yanapigwa kwa wakati. Safi sana. Kingine nimependa naona watu wangu wamekuja wengi sana. Wana wengi sana, washikaji wengi sana hapa naona.
Wakati unaingia walikuja wale wanaitwa manini wanaitwa wale wenzako ambao wajao wanaitwaje?
Wale maafisa kapela.
Maafisa kapela. Maafisa kapela walivyoingia wamesafisha njia. Nini kimekuja kichwani kwa sababu nayo pia ulikuwa afisa kapela? Una neno gani kwao?
Ah, mimi niseme tu wale maofisa nao waoe. Kuna la ukioa. Mimi naona maisha yangu leo kama vile yamebadilika ghafla.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nawashauri waoe na wao.
Okay, pia lakini nipo na Mrs. Anderson. Mambo?
Poa vipi?
Safi, umependeza.
Asante.
Yes, usiku wa leo umepata bahati ya kuwa ni sherehe ambayo imeamkia usiku wa Christmas. Hii inakukumbusha nini? Christmas iliyopita ulikuwa wapi? Au labda inakukumbusha nini usiku wa leo?
Christmas iliyopita nilikuwa Kilimanjaro.
Yes. Labda pengine ulikuwa ushakutana na Anderson.
Kwa hiyo yeah, nilikuwa nishakutana naye ila nilikuwa Kilimanjaro peke yangu, yeye hakuwepo.
Okay.
Ila hii imekuwa tofauti kwa sababu nimejumuika na wazazi wangu kama Christmas iliyopita, lakini na yeye akiwepo.
Lakini leo pia usiku wa leo ni harusi yako, ni siku nzuri, lakini pia ni Christmas, lakini rafiki yako mpendwa Happy naye ni birthday yake. Umejisikiaje au wakati unajua kwamba usiku wa leo itakuwa ni birthday yake, uliwaza kitu gani?
Happy ni rafiki yetu sana, sio rafiki yangu, ni rafiki wa familia yetu sana. Anatusapoti mambo mengi, hivyo tu kwa kuwa ilikuwa ni usiku wa ni wa Christmas na yeye amezaliwa, hivyo tukaona ni vyema tu tumsurprise.
Oh. Okay, Anderson yeye ni askari. Sasa nataka kujua changamoto unaipata wapi au uliipataje? Ulipata changamoto gani kipindi ambacho unaanza naye mahusiano labda pengine?
Kwanza sio askari, ni afisa captain wa jeshi.
Afisa captain, yeah.
Na kabla sija kujibu swali lako, naomba nimsifie, amependeza sana leo.
Okay.
Ehe,
Mister, unaambiwa na mke wako kuna kitu anakuambia, msikilize.
umependeza sana leo.
Thank you very much, my dear.
Na wakati nakutana naye kama ulivyosema askari, sijapata changamoto yote kwa sababu obviously alinidanganya.
Okay.
Aliniambia ni mwalimu first of all, baadaye ndo nikajua kwamba ni mwanajeshi.
Hii inakuwaje unamdanganya ni mwalimu wakati ni mwanajeshi? Kwa nini ulifanya hivyo?
Ah, unajua bwana, mtu kishasema mimi ni mwanajeshi, watu wanafikiria vitu vingi sana. Sasa nikaona hii kwa sababu mtoto nimempenda, mke wangu nimempenda, sasa anaweza akawa na perception nyingi nyingi sana kuhusiana na wanajeshi.
Kwa hiyo wanajeshi ndo namna ambavyo mnakuwa mnaanza mahusiano kwa uongo.
Yeah, of course, yeah, ndo yeah.
Okay, kitu gani labda pengine tuambie ukiwa jeshini sasa ama ukiwa katika kazi yako unapata changamoto nyingi, ni msanii gani ambaye unamsikiliza au ni nyimbo gani unapendelea kusikiza?
Ah, sasa mimi napenda sana Nigerian song.
Msanii gani ambaye unamkubali zaidi?
Ah, Wizkid.
See as she fine like a banyo, yeah. Shomawa, shoma kalangolo, oh. Why shomawa turole, oh.
Asante, mimi niwatakie usiku mwema, muende mkapumzike, najua mmechoka sana, na mkawasalimie huko mnapoenda, na watakia maisha mema.
Nashukuru sana.